Kadhia na mateso na maumivu walionayo wafungwa kwenye msamaha, kama ana nguvu tu kupitia kwenye msamaha. Msamaha wa mwezi wa 4 tarehe 26, ninaomba jicho la huruma la mbingu za mbingu za Jehova liingie kwenye moyo wa rais, awatazame wazee wasiozalisha chochote, lakini wanaoga kwenye vyoo ambavyo havina milango, na vijana wadogo wa miaka 18, 19 wakina wenyewe wanajisaidia, huku wanamwangalia mzee ana makunyanzi, amezeeka, anaoga uchi, hata kama alikosa kosa, adhabu yake ni kubwa mno, ni kubwa mno, ni kubwa mno. Kule ni kumwaga radhi, wanaita wazee, kumwaga radhi sio nini? Kule ni ile namna ya laana. Hata kama walikosa hawazalishi chochote, wako hata walemavu ambao hata kama ni kosa la ubakaji alibamwe, hata kama alibaka yeye sasa sawa, hebu mtengeni, hata mwekeni na nje ambao hawako watu ambao hawezi kubaka. Tujifunze tu kutunza familia zetu vizuri na kuwasimamia. Kweli mlemavu yeye alibaka, sawa, nashukuru, lakini tuone huruma. Wanafanya kazi gani sasa gerezani? Wazee wanafanya kazi gani? Mimi namuomba tu, namuomba sana, na wafungwa wengine wengi tu, tuachane wazee, tuachane walemavu na wengine wengi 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 wengi, tuchunguze. Na katika vitu ambavyo kama itakuwa shida sawa tu sawa, lakini vingine ni vya mapema kabisa. Kwa mfano msamaha wa 9 Disemba nilikuwa pale, waliosamehewa na kutoka wawili tu. Hivi vitu vinaweza visiwe kwenye gereza la Rwanda, gereza la mkoa, vinaweza vikawa pengine haviko wazi, ikaonekana rais kasamehe watu wengi. Basi watu wakawa wanajua haya, kama mikoa mingine, magereza mengine walitoka 10, 20, 30, sawa. Mbeya hapo walitoka wawili tu. Wawili tu. Mimi nasema naleta kitabu cha mapendekezo ya hali ya mambo, ukubwa wa makosa yao, kujuta kwao, na nini kingefanyika badala ya hiki kinachoitwa gereza, hiki kinachoitwa urekebishaji. Naleta hicho kitabu kabla ya mwezi wa 4. Kabla ya mwezi wa 4 naleta hicho, ila mjue mimi sio mropokaji, ila mimi ni huruma ya Mungu inaishi duniani.
Amen.
Mimi ni huruma ya Mungu juu ya ubinadamu wa wanadamu inaishi duniani kupitia maisha yangu. Kwa hiyo si kana kwamba mimi kinachonitesa, kilichonileta kwenye maeneo haya ni kuangalia haya ambayo akina Ayubu wanasema, na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Kesi ya mtu Nisiyemjua naliichunguza.
Mjua.
Inakuhusu nini? Imeandikwa kwenye Biblia. Kama watafahamu ya mengine yatawapita, hiyo imeandikwa kwenye 29, kitabu cha Ayubu 29 mstari wa 16. Na dawa kesi ya mtu nisiyejua naliichunguza. Hiyo nyingine Biblia ambayo Kiswahili kilifuata baadaye imeandika kesi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kesi ya mtu nisiyemjua nalichunguza. Kwa hiyo mimi unaingilia mambo yasiyokuhusu. Unaingilia yasiyokuhusu. Eh? Wewe nyoka na ya kwako. Wewe ukishapona ndio umepona kivyako. Hapana. Kwenye Biblia niliyo nayo mimi imeandikwa yeye aliutoa uhai kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Sasa wanangu, kitu ninachowapa pole ni hiki. Umesikia? Kitu ninachowapa pole ni Hiki.
hicho.
Mimi kushughulika na haya siponi. Siponi. Ile kumbuka sasa hivi mimi nimenyooka. Mimi nimenyooka, mimi sasa hivi sitaki watu, mimi sitaki watu. Sitaki serikali.
Mimi sasa hivi sitaki. Mimi nawaomba sasa hivi. Nimenyoka, nimeshika adabu. Na hapo mtu ashika adabu, napo tu tu. Napo tumuone ni adui. Hey. Basi kosa langu ni kuishi tu duniani. Poa, ndo kosa langu sasa. Ila ahadi yangu ni hii. Kama leo lugha nimeongea bila hekima, nitaingia kwenye chumba. Nitamwomba Mungu anipe hekima. Nitarudi tena. Nitaongea kwa hekima kuliko hii. Ila ifahamike, hekima huchukia uovu. Ijulikane hekima hulia. Hulia kwenye njia panda. Hebu soma, isome hekima, isome, isome. Na ushuti. Wewe tu. Kwa nitakuja na hekima kuliko hii. Mithali 8, isome hekima. Wewe kaa tu sehemu moja. Siwezi kunifuata kila ninapokwenda. Nikienda nitarudi picha itakaa. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Soma Mithali.
Mithali sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, Je, hekima halii?
Ehe. Hekima halii?
Ufahamu hatoi sauti yake?
Ndio.
Juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda, ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuingilia malango, anapiga kelele. Enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni werevu.
Unamsikia nani anayepiga kelele? Anawaita watu wengi, enyi wajinga, unatukana matusi, huna hekima. Huyo ndio hekima sasa hapo. Huyo ndio hekima hapo. Hupiga kelele. Sio hekima ya wazungu wanayosema hekima kunyamaza kimya, wakati kuna watu ambao ungeweza kuwasaidia kwa kinywa chako, na neno la Mungu au maneno ndio upanga wa roho, silaha za vita.
Amen.
Na mcha Mungu hujenga ufalme wa Mungu kwa njia kuu moja ya neno la Mungu.
Amen.
Kwa maneno ulimwengu uliharibika, uliharibika. Kwa maneno ulimwengu na maisha yako umeacha ukahaba. Kwa maneno niliyosimama hapa nikapiga kelele, nikakwambia hii ni tabia itakayoleta madhara kwa maisha yako.
Ndiyo.
Umeacha ujambazi, umeacha wizi kwa maneno tu niliyopiga hapa. Sikuwa na fimbo, sikuwa na minyororo, sikuwa na gereza, niliongea maneno tu, ukaacha ulevi, ukaacha bangi, ukaacha ukahaba, ukaacha matendo mabaya. Maneno yale yale yaliyoachisha pombe, yaliyokuachisha wizi, ni maneno yale yale yatakayokwenda kumhurumia maskini, kumtoa aliyefungwa, kumfungua aliyefungwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ndio inawezekana leo sijaongea kwa hekima. Leo sijaongea kwa nini?
Kwa
Kwa sababu hekima yenyewe sina yani. Mimi nilionayo hekima ni hii iliyo kwenye Biblia, ambayo hekima hainyamazi. Hekima inalia kwenye njia panda na kwenye vilima, sehemu ya juu kwenye mitandao. Hekima huenda pale sehemu ya juu, inalia pale, inasema enyi wajinga. Mimi sina hekima ya wazungu, nina hii hapa inayolia, inayopiga kelele, inayosimama njia panda. Mimi ndio nayo. Sasa hivi nimenyooka, wataikubali au
Hatujui.
Eh? Sasa hivi nimeshika adabu, nimeshika adabu. Pole. Mungwana. Kweli bado sina hekima. Yaani kutokuwa na hekima ni kutetea tu mtu atakayeonewa, ndio kukosa hekima. Fuata yako, shika yako, wewe si unakuwa na familia yako, wewe si unakuwa na mke wako. Usituchangishe tena. Kwani tulikuchangisha na mwenye moyo mbaya wewe? Unamtesa mke wako. Tulikutana watu wazima. Alikuwa na kwao, nilikuwa na kwetu.
Nikija kufa tarudi kwao. Nikija kufa tarudi kwetu. Ila tulikutana ili tutimize ambacho kwacho tulitakiwa kuishi.
Amen.
Haleluya. Na kile kilichotukutanisha hakuna tatizo lolote kikituatanisha.
Amen.
Hakuna tatizo lolote. Amin. Umenitoa kwa kulia na machozi na ushuhuda mwingi. Lakini inawezekana mbele tunapokwenda machozi yatakoma. Nitoeni kwa ushuhuda na kwa kuichunguza dawa ya mtu usiyemjua na kutafuta kumsaidia mtu. Liwe sana. Tafuteni kile mimi nikwambie, nakwambia kabisa. Mlikuwa mnakuja kuniona. Si ndio? Pale ndio niko experience. Mtu akiwa kwenye tatizo anahitaji nini? Mlikuwa mnakuja kuniona. Wengine mnalia. Mnalia. Wengine mnachanganyikiwa. Ni baba nani wakakuweke wewe. Media ningekuwa na nguvu na ya kuvunja ile senyenge. Nikurukia na kung'ata meno kama zombi wa watu mmoja. Ningekung'ata meno ya shavu, nikatoa shavu nikaacha meno peke yake hapa nje, ukawa kama zombi wa mode. Mmoja aliyesema aliambia wazungu ni mazombi.
Zombi la mazombi.
For sure. Wewe kuja kuniona pale. Wewe kuja kuniona pale. Ulikuwa unafanya vizuri kuna ndia moyo. Ila nilichokuwa nahitaji kwako sio yale maneno ya baba, tunaendelea kupambana, sitaiacha imani. Ulisema zawadi. Ulisema zawadi pekee ambayo tutakuachia tumshike Mungu wako. Na nitamshika Mungu wako, sitamwacha. Pumbavu. Pumbavu.
Hiyo zawadi baba nitakupa.
Asante, ulimshika Mungu wangu, lakini mimi niko mle kwa ajili yako wewe. Niko mle kwa sababu yako wewe. Lazima na wewe utafute njia uzunguke mlango wa pili, usiponiokoa tuwe wote kule. Na dawa ya mtu nisiyemjua naichunguza. Na kwa sababu hiyo wa watu wabaya, hebu ngoja niwasome kwenye Ayubu moja. Niwasome. Leo tunasoma mpaka tumeacha na somo tulilotaka kusoma. Tutakuja kulipata mbele.
Twende, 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 twende.
Ayubu moja. Usije kwa kufuata fuata kesi sio muhusu. Mstari wa 14, 1:14.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia.
Watu gani?
Waseba wakawashambulia.
Ni mapepo ya mbinguni. Waseba wakafanyaje?
Wakawachukua wakaenda nao. Na wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Hebu ishie hapo. Tuishie hapo. Tuache moto wa mbinguni ulioshuka, tuache upepo ulivyoangusha nyumba Waseba. Ayubu alikosana nini na Waseba? Alikosana nini? Jibu ni hili. Uchaji wa Ayubu ulienea kwa watu mbalimbali. Katika miji yote tayari walikuwepo watu walio tayari kwamba yani kuna siku itamkuta baya. Kuna siku kwa hiyo ulipotokea mlango wa kumshambulia Ayubu, ambao Mungu alitoa mkono wake wa ulinzi kwa Ayubu. Alitoa mkono wake wa ulinzi. Waseba waliingia moja kwa moja. Sio watu waliosukumwa na upepo wasiojua. Ni watu mpaka watu wanakuja kuvamia, wamerushwa na upepo mpaka kufika pale. Wamerushwa na kisa, yaani kuna vitu fulani, kuna hali fulani wanazo. Na ukumbuka Ayubu alikuwa ni mtu mwenye ulinzi imara, tajiri, mwenye mamlaka kubwa, mwenye uwezo mkubwa. Kwa tayari ule uchaji wake ulishakuwa chuki kwa watu. Wakachukua vitu. Wakaua na watu wake. Akaja akisema, ikaja habari nyingine. Mimi tu kuleta habari. Akija akaja akisema, ikaja habari nyingine. Mwisho wa siku.
Wale aliowategemea watakuwa pamoja naye, anakuja tutamshika Mungu wako. Walisema zawadi pekee tutakayokupa Mungu Baba, tumshike Mungu wako.
Hata wewe baba unaweza.
Kwa hiyo mimi kama utatoka utakuja unikuta nimemshika Mungu wako. Kama utatoka tusipoonana hapa duniani tuonane bandarini. Pumbavu. Safari mungeniua tu na hao mumshike, mubaki mumshika Mungu. Pumbavu. Mimi nimekuta haya kwa ajili yako. Wewe huwezi ukatafuta njia likukuta lolote kwa ajili yangu. Hata kuvaa tu hizi nguo free, Mbarikiwa usemi chochote. Wataanza na mimi. Kwenda kwenye ofisi kubisha na kugonga, mimi kama mwerevu, mimi nimekuja kueleza Mbarikiwa ni nani, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia imeandikwa watamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ule ushuhuda hautasema tu hapa kanisani umekutana na nyumbu wenzio hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu ama hapa. Mungu ama hapa amenisaidia. Amefanya tusiumuumwe. Umekutana na nyumbu wenzio na wenyewe hawaelewi kitu, wanajua kutikisa kichwa tu. Amina. Pa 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 pa. Toka na ushuhuda wako, nenda kasimame juu wanapotazama simba, waseme nini? Sema mimi ni swala, mimi ni nyumbu, nimekimbia kwa miguu hii, simba haujanikuta. Na simba mpaka kumezea mate, sema unasema, nasema kwa uwezo wa Jehova aliye hai, niko hapa, ningetamani hata yule nyumbu mwenzangu mwachie. Ingia kwenye ofisi, ingia. Pita kwenye njia panda za hapa na pale, pita, sema hapana. Huyu mtu kama mnamuua, mnamuua kwa sababu yangu. Kama chochote mtakachomtendea, mtamtendea kwa sababu yangu. Mimi nishaambia kama ni kwamba ni kanisa, wewe hama tu. Mimi kilichonipelekea yote haya ni kutetea watu.
Ni kweli.
Sijakoma, sijashikana wala sijanyoka la kushinda kutetea watu.
Wala hujaacha.
Yaani swala la kuona mtu anaumia, sijakoma, sijashika adabu wala sijanyoka. Nitapita huku, nitapita huku. Swala ni kwamba si nimeshatengeneza tension, utanisikiliza sasa? Tayari umeshaona mifungo. Unajua hili vazi linawatisha, lisingewatisha kwa sababu kule si ilikuwa ni kama uzalishaji. Lisingewatisha sana hivyo.
Fundi Sala.
Haya mimi nataka matatu. Ila sio mfuko hivi ulivyoweka pembeni. Huu unyoshi na mkwapo unyoshe na haka utaongeza urefu kidogo.
Nasikia fundi.
Nataka matatu. Sijaweka mihuri ya magereza mimi. Hii nguo kwani nguo ya karoti wanaomiliki ni magereza?
Ah ah.
Rangi ya karoti duniani wanaomiliki. Kwa hiyo zote tulizoweka huko kanisani
Huku juu huku ni zao.
shilingi kodi za magereza. Kwa watanyang'anya kila kitu.
PVC.
Mfungo wa Kristo ni magereza.
Eti. Kwanza washoni tiara wenyewe kitambaa.
Mimi ninachojua panatafuta tu pa kupita.
Kigumu kile. Ni kweli.
Panatafuta tu pa kupita. Kama kuna mtu ataanza kulalamika, unavaa nguo zetu zipi? Na Sara kaniongezea kaniwekea panga ya muda wote.
La uhakika.
Ni shule ya kunyosha sasa. Magereza wanashona panga imenyoka hivi.
Ah, ulikuwa
Pengine Makoe ndo anayenyosha.
Hilo la kipekee baba, hilo. Ulikuti.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Mimi naongea nini?
Sana umeweka pale.
Mimi niko hapa naongea na nini? Najua awamu hii ndio mtapoa. Najua baba nani alipotoka akaacha kuhubiri neno la Mungu, akaanza na mambo yake yale yale. We, neno la Mungu hivi hapa nasoma nini? Hapa nasoma mambo ya mzungu?
Hapana. Eti mavi ya mzungu. Ni neno la Mungu mzee, ni neno la Mungu.
Hapa nasoma mambo ya kijini kwenu?
Hapana.
Kwa sababu kweli neno la Mungu ni Biblia, ni maandiko. Nasoma nini? Yesu aliwafungua waliofungwa. Alitoa maelezo ya hata kama mnafunga hawa sio kana kwamba nyie hamzini kama hao. Basi msiyezini na wewe wa kwanza kumpiga mawe.
Ehe.
Hamna wewe. Wakaondoka ndio pona pona yule mwanamke hakupona kidogo pale. Kuna jua tu. Sasa hapa mioyo juu juu sasa. Ona jamani, tena umesema huko hewani. Ona sasa. Ona, utafanya tusipumzike. Nimeshapumzika mimi. Tumeshaonana na huenda awamu hii tukiachana ni kwa heri mazima.